Jambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 19 na kichwa cha somo kinasema Mfariji na Mwalimu. Fungu ni katika Yohana 14 fungu la 26, nalo limeandikwa, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo, amina. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo, lakini amejitenga na utu wa mwanadamu na kujitegemea. Akizuiwa na ubinadamu, Yesu hangeweza kuwepo kila mahali kwa nafsi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa faida yao, yaani wanafunzi, kwamba alipaswa kwenda kwa Baba na kumtuma Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake duniani. Hakuna mtu ambaye angeweza kuwa na faida yoyote kwa sababu ya eneo lake au mawasiliano yake binafsi na Kristo. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, Mwokozi angepatikana kwa wote, nyakati zote na mahali pote, katika huzuni zote na mateso yote, wakati ambapo mtazamo unaonekana kuwa giza na wakati ujao unatatanisha, tunahisi kutokuwa na msaada wa pweke. Msaidizi atatumwa katika kujibu maombi ya imani. Hali zinaweza kututenganisha na kila rafiki wa duniani, lakini hakuna hali, hakuna umbali unaweza kututenganisha na msaidizi wa mbinguni. Popote tunapokuwa, popote tuendapo, wakati wote yupo katika mkono wetu wa kuume ili kutusaidia, kutuhuisha, kututetea na kutuchangamsha. Mfariji huyu anaitwa Roho wa Kweli. Kazi yake ni kufafanua na kuhudumisha ukweli. Kwanza kabisa anakaa moyoni kama Roho wa Kweli na kisha huwa mfariji. Kuna furaha na amani katika ukweli, lakini hakuna amani ya kweli au faraja inayoweza kupatikana katika uongo. Kote katika maandiko, Roho Mtakatifu anazungumza akilini na kukaza ukweli moyoni. Wale walio chini ya ushawishi wa Roho wa Mungu hawatakuwa washupavu wa dini, bali watulivu na thabiti, wasio na ubadhirifu katika mawazo, maneno au matendo. Katikati ya mkanganyiko wa mafundisho potofu, Roho wa Mungu atakuwa kiongozi na ngao kwa wale ambao hawajakataa ushahidi wa ukweli. Kila mwanaume, mwanamke au mtoto ambaye hayuko chini ya udhibiti wa Roho wa Mungu yuko chini ya ushawishi wa uchawi wa Shetani na wa maneno na mfano wake atawaongoza wengine kutoka kwenye njia ya kweli.